Kuhakikisha tunakuwa mstari wa mbele katika jambo lolote lenye maslahi na chama chetu, lakini na taifa letu. Sisi Umoja wa Vijana wa CCM ndio askari wa Chama cha Mapinduzi. Askari sio kushika bunduki. Askari anatangulia mbele na analinda viongozi wake. CCM oye! Ndugu zangu, tunavyoelekea kwenye uchaguzi wa 24 na 25, yapo mambo mengi ambayo serikali ya awamu ya sita imeyafanya. Yapo mambo mengi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya. Yapo mambo mengi ambayo CCM imetekeleza kwenye ilani yake ya 2025. Uongo kweli? Sisi Umoja wa Vijana wa CCM na sisi vijana wote wa nchi hii tunalo jukumu moja la kuhakikisha tunauambia umma, tunasimama mstari wa mbele kuwaambia Watanzania nini CCM imefanya, kipi kimetekelezwa katika ilani ya CCM, kipi Dr. Samia amefanya, kipi viongozi wetu kwenye maeneo yetu wamefanya kwa kushirikiana na rais wetu. CCM oye! Na hili sisi vijana lazima tuseme bila kupepesa macho, lazima tufafanue kinaga ubaga kwamba nini kimefanyika. Dr. Samia amefanya mambo mengi, lakini wapo wahuni fulani ambao wakisikia mazuri ya Dr. Samia wanakasirika, wananuna na wanaweweseka. CCM oye! Wapo wahuni ambao wanaweweseka, wanachukia, wananuna pale ambapo wanasikia maendeleo yameletwa na serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Sasa wahuni hao ni lazima sisi tuwajibu ama tuwaambie kipi kimefanyika bila kuogopa. Ndugu zangu, Dr. Samia ndani ya wilaya hii ya Ukerewe, wakati anaingia madarakani kulikuwa na vijiji 44 ambavyo vina umeme ndani ya wilaya hii, lakini mpaka sasa ni vijiji 67 vinapata umeme ndani ya wilaya ya Ukerewe. Mama Samia oye! Viva vijana, viva! Lakini pia ndani ya wilaya hii ya Ukerewe, Dr. Samia katika kipindi alichoingia kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia ameleta zaidi ya milioni 701 katika miradi ya kimaendeleo kwenye masuala ya miundombinu ya barabara, TARURA na TANROADS, ikiwemo na hii barabara ambayo tunaiona hapa. Lakini hivi juzi zaidi ya milioni 200 zimeingizwa ndani ya wilaya hii ya Ukerewe kuhakikisha kwamba hii barabara inachongwa mpaka pale Katende. Sasa Mama Samia afanye nini? Mama Samia amefanya mengi kuhakikisha kwamba wilaya hii ya Ukerewe inapata maendeleo. Lakini ndani ya wilaya hii ya Ukerewe zaidi ya milioni 679 zimetolewa kama mikopo kwa ajili ya wavuvi ndani ya wilaya hii ya Ukerewe. Vijana na wazee, watu wanaojishughulisha na shughuli za uvuvi wamepewa fedha zaidi ya milioni 679 kuhakikisha kwamba wananunua vifaa vilivyoboreshwa vya uvuvi, lakini pia kuanzisha vizimba vya samaki kwenye wilaya ya Ukerewe. Fedha hizo ni nyingi. Dr. Samia anatupambania kama Watanzania kuhakikisha kwamba anaboresha maisha ya sisi Watanzania. CCM oye! Viva vijana, viva! Sambamba na hilo, wakati Dr. Samia anaingia madarakani alibaini kwamba mikopo ya 10% inayotokana na pato la halmashauri ambayo ni 4% katika kundi la vijana. Mama Samia alibaini zipo changamoto kadhaa ambazo zinatakiwa zitatuliwe, zipatiwe ufumbuzi. Sasa katika huu mwaka wa fedha zaidi ya bilioni 20 zimetengwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha vijana wanapewa mikopo kuanzisha shughuli zao za ujasiriamali. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na Samia.
CCM oye! Ndugu zangu, haya Dr. Samia ameyafanya katika kipindi cha miaka mitatu.
Sisi vijana wa CCM, sisi wa Tanzania tunapaswa tutembee kifua mbele na mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunamsemea na tunawaambia Watanzania wote kwa haya ambayo Samia ameyafanya, kuhakikisha kwamba ndiyo ajenda tunayotembea nayo katika uchaguzi wa 24 na 25, na ni kwa nini Watanzania wamwamini tena Dr. Samia na wampe miaka mitano mingine ili aendelee kutuongoza kama Watanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Wanasema hauchi hauchi, sasa umekucha. Tupo katika kipindi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, lakini uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sisi kama Watanzania, sisi kama wana Ukerewe, sisi kama wana Ukara na kata zake na vijiji vyake na vitongoji vyake, tunalo jukumu moja la kuhakikisha tunashiriki ipasavyo katika uchaguzi huo, maana ni haki yetu kama Watanzania ambao tutakuwa tumetimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, kuhakikisha tunashiriki ipasavyo katika chaguzi hizi tangu mwanzo mpaka siku ya kuchagua viongozi hao kama itakavyotangazwa. CCM oyee! Hivyo tumekuja hapa Ukara kuwahamasisha Watanzania, kuwahamasisha wananchi wa hapa, mjitokeze kujiandikisha kwenye daftari la mkazi mara litakapotangazwa, ili muwe na sifa ya kuweza kuchagua viongozi tunaowahitaji, tunaowataka kwenye vitongoji vyetu, vijiji vyetu na mitaa yetu. Ya vijana, kwa maana inawalea tangu wakiwa wadogo, wakiwa vijana, vijana wadogo na vijana wakubwa kama sisi, na baadaye kinawapa nafasi mbalimbali za chama na za serikali. CCM oye! Kwa jukumu hilo hilo ama dhumuni hilo hilo la ndani ya chama chetu la kuoka makada safi na wananchi bora na viongozi bora, tunawaomba na tunawahamasisha vijana wa Chama cha Mapinduzi, jitokezeni kugombea nafasi mbalimbali, lakini msifanye vurugu na msiwachafue viongozi walioko madarakani. CCM oye! Kwa hiyo hilo ni haki yako kabisa kwa mujibu wa katiba ya CCM, kwa mujibu wa kanuni ya UVCCM na taratibu za chama, lakini kwa mujibu wa sheria za nchi yetu na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Na haya kudhihirisha hilo, ndio maana sisi viongozi wenu wa Umoja wa Vijana tukiongozwa na mwenyekiti wa mkoa wa vijana tumekuja kuhamasisheni ili tushiriki ipasavyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.